Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema ninainuka kwa jina la Yesu. Sema ninainuka kwa jina la Yesu. Lakini nguvu ya Mungu itakusaidia. Sema kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba unipe nguvu na unipe na uwezo kwa jina la Yesu. Sema nipe nguvu, nipe na uwezo kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Sema kwa damu ya Yesu ninapokea nguvu mpya, ninapokea uwezo mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, niko hapa tena jioni ya leo. Achilia nguvu ndani yangu, achilia uwezo ndani yangu, achilia nguvu ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ya bidii, neema ya bidii, neema ya bidii, neema ya bidii, neema ya bidii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropo koria masaka yana rabakuri mande, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Najua iko sababu kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia. Ee Yesu, naomba unisaidie, naomba unitie nguvu kila wakati, nipe bidii ya kujituma, nipe neema ya maarifa. Ninakataa kila nguvu za giza zinazotumwa kwenye maisha yangu ili kuondoa ule uwezo wa asili ambao Mungu umeuweka ndani yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema yako na nguvu yako juu ya maisha ya watoto hawa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia neema yako Bwana iwe juu yao, neema yako Bwana iwe juu yao. Hawa ndio kila mmoja kwa jina lake akafunguliwa na kuwekwa huru. Kila aliyeharibiwa, Bwana, ninalituma neno lako akawekwe sawa, akawekwe sawa, akawekwe sawa, akawekwe sawa, akawekwe sawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mabinti, inueni na nyinyi mikono juu, inueni mikono juu katika jina la Yesu. Endelea kujiombea, mwambie Mungu nisaidie niwe mama bora, nisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila pepo aliyetumwa kuharibu vijana, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyetumwa kuharibu vijana, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanafunzi wote walioko mahali hapa, Baba, ninawaombea katika jina la Yesu. Kama we ni mwanafunzi, weka mkono wako kichwani katika jina la Yesu. Baba, ninaombea wanafunzi hawa kwa jina la Yesu, wa kike kwa wa kiume, wote ninawaombea, akili zao zikae sawasawa, fahamu zao zikae sawasawa katika jina la Yesu. Roho ya kusahau ninaitoesha, itoeke, itoeke ile mistari waliocholewa kwenye maisha yao ya kwamba hawatafanikiwa, hawatapiga hatua, hawataendelea, kwa jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Power! Power! Shaladaba, shaladaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila pepo, kila pepo, kila zuio, power, kila zuio juu yake, kila zuio juu yake, toeka, achia kwa jina la Yesu, toeka, achia kwa jina la Yesu, toeka, achia kwa jina la Yesu.
Kila pepo lililotumwa kwenye maisha yako, lililoelekezwa kwenye maisha yako, toka, achia.
Rapa shata barada masia.
Inueni mikono wote juu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, hufananishwi, ulinganishwi na chochote. Baba, iko nguvu ndani ya vijana na shetani anaitumia hiyo nguvu kutenda mambo yake.
Kufanya kazi zake. Baba, ninaomba kwa neema yako iliyo kubwa, wasaidie vijana hawa. Ile nguvu ambayo umeiweka ndani yao ya kumshinda yule mwovu, Baba, ninaomba hiyo nguvu itibuke sasa, wakafanikiwe kielimu, wakafanikiwe kimaisha, wakafanikiwe kwenye kazi zao. Kila jambo walifanyalo likawe la baraka, kila jambo walifanyalo likawe na ustawi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ujana wao ukawe wa baraka, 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 kwa jina la Yesu. Ikalete majawabu kwa kijana huyu wa kiume, ikalete majawabu kwa kijana huyu wa kike, ikalete majawabu kwenye elimu zao, ikalete majawabu kwenye kazi zao. Wako waliokata tamaa, wako walioishiwa nguvu, hawawezi kuendelea tena mbele. Baba, wasaidie, watie nguvu, wawezeshe, wanyanyuke tena kwa neema yako, wape tumaini jipya, wape neema mpya katika jina la Yesu. Wauone upendo wako Bwana, waone utukufu wako, waone Bwana ukiwatetea mwenendo wa familia walizozaliwa katika jina la Yesu. Inua familia hizo kupitia vijana hawa, bariki familia hizo kupitia vijana hawa, leta kipato kwenye hizo familia kupitia vijana hawa katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Simama na moyo wa dhati, wa moyo wa kumaanisha, bila wasiwasi, bila mashaka. Wewe ndiye mkombozi wa familia yenu, na Mungu anataka akutumie wewe kubadilisha familia yenu. Kama ni tajiri, wewe ndio wa kwanza kwenye hiyo familia. Yaani kama kwenye familia yenu humuoni tajiri yoyote, humuoni mtu mwenye uwezo, wewe ndio unayefuata kuwa na uwezo. Haijalishi ni wa kike ni wa kiume, kama hakuna kiongozi kwenye familia, wewe ndio unayefuata kuwa kiongozi. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, na usiruhusu ndani yako hali ya kujikatia tamaa. Paulo anasema, anamwambia kijana wake Timotheo, usikubali mtu yeyote audharau ujana wako. Kataa, yani kataa mtu yeyote kukudharau, iwe ni jirani, rafiki, ni nani, kataa. Mwambie mimi sikubali mtu anidharau. Na ukiona watu wanakudharau, pengine kuna vitu vinavyosababisha wakudharau. Sasa wewe unakataa. Kwa nini unakataa? Kwa sababu unayo ndoto kubwa. Mungu anapokuangalia hakuoni, haoni maskini, haoni mtu asiye na hela. Mungu akikuangalia anamuona tajiri mmoja baadaye, anamuona mtu mwenye uwezo baadaye, anamuona mkurugenzi baadaye, anamuona mfanyabiashara mkubwa, anamuona bosi baadaye. Hawa wanaokusema achana nao, achana nao, songa mbele, angalia tumaini lako, usijiangalie sasa. Sasa hivi ni kweli huna kitu, lakini miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta. Hata mimi nilishawahi kukataliwa kipindi natembea peku, nilishawahi kukataliwa, lakini wale wale walionicheka leo hii ndio wanatamani tusimame tupige picha pamoja. Wanasema na mimi nipige picha, na mimi nipige picha, na mimi ninaamuru mbingu, watakutafuta na wewe, watakutafuta na wewe, watakutafuta na wewe. Acha waongee. Usiongee sana. Samaki anayepanua panua mdomo ndiye anayemezwa na ndoano. Unanisikia nilichosema? Samaki anayepanua panua mdomo ndiye anayemezwa na nini? Usipanue panue mdomo. Umenielewa? Jiamini, elewa, nimeletwa duniani kwa makusudi na siwezi kufa kabla sijalifikia kusudi. Kama Mungu amekuandikia utakuwa rais, huwezi kufa mpaka umekuwa. Kama Mungu amekuandikia utakuwa mfanyabiashara, unamiliki mamilioni ya pesa, una mabasi yanasafiri, una maduka 1 2 3 4, umeweka wafanyakazi, hautakufa mpaka yatimie.
Kama unamwamini Mungu kwa maneno hayo, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Nami kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa ninakubariki sasa. Amen. Bwana Yesu, ninawabariki watoto wako hawa. Wanapoondoka kwenye madhabahu hii, waondoke wakiwa na nguvu kubwa ya kuwasaidia kuanza kazi na kumaliza kazi. Wape neema, wape utulivu, wape akili. Bwana Yesu, ninaomba wape akili kichwani. Yesu kae moyoni mwao na mifukoni mwao pesa zijae. Baba, ninawabariki. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe.